Nimekutana na jarida moja ambalo linazungumzia kuhusiana na Harmonize, na hapo amezungumza kwamba Harmonize anapaswa kufanya nini mwaka 2020 ili kuweza kufikia yale malengo mengi ambayo mashabiki wengi wanatamani sana kumuona Harmonize akiwa ameyatimiza. Of course tunafahamu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana na ni msanii ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa vijana, lakini pia vijana wengi wameendelea kumzungumza kwa sababu nyimbo zake nyingi zimekuwa zikizungumzia sana mambo ya kijamii, lakini pia zimekuwa zikiwaelimisha vijana ambao wamekuwa wakipambana katika maisha yao. Tunafahamu kwamba vijana wengi wamekuwa wakihangaikia sana kuweza kupata chochote na maisha kwa sasa yamekuwa magumu sana. So tuliona Harmonize akifanya ya kwake na ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa nguzo kubwa sana kwa vijana wengi. Harmonize aliweza kuachia Afro East na ni moja kati ya moja ya album ambayo imefanya vizuri sana na ni album ambayo inazungumzwa sana mtaani, album kali sana. So hapa wameweza kumshauri Harmonize kitu cha kufanya, na mimi nikasema hapana, kwa nini nisikusogezee wewe mtu ambaye umekuwa ukimsupport Harmonize na umekuwa ukimfuatilia kwa chochote kile ambacho amekuwa akifanya kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo zake unaposti, unamsupport. Naona na wewe pia unapaswa kabisa kuweza kutia neno kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukizungumza. Kwanza kabisa, wengi wanaamini kabisa kwamba Harmonize atapotea. Hicho ni cha kwanza na ni kitu ambacho kiukweli tumeshakizungumza sana kwenye majarida mbalimbali. Watu wamekuwa wakitoa comments zao na kusema kwamba Harmonize hawezi kutoboa kabisa kutokana na competition ambazo zimekuwepo kwa sasa, na wengi wamekuwa wakimtolea mifano mingi sana Rich Mavoko ambaye alikuwa kwenye lebo ya WCB, lakini baada ya kujiondoa akaweza kupotea, yani akawa hafuatiliwi tena. Rich Mavoko amepotea kabisa. And of course nafikiri wewe pia umekuwa ni shahidi, shuhuda wa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kimekuwa kikimuhusu Rich Mavoko ambaye ni msanii mkali sana, lakini bana ameshindwa kufanya lolote mpaka leo hii hatumsikii tena Rich Mavoko. Sasa wengi walikuwa wanaamini hilo na wengi walikuwa wanatamani sana kumuona Harmonize hafanyi tena vizuri kwenye muziki wake. Tunafahamu sometimes kuna story ambayo nilikutana nayo inayosema kwamba Harmonize na Diamond Platnumz lao ni moja, na kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika hapa ni kwamba Harmonize atoke ili uweze mziki kuendelea kufuatiliwa, kwa sababu kwa sasa msanii ambaye alikuwa anashindanishwa sana na Diamond Platnumz alikuwa ni Alikiba, lakini baada ya kuonekana ushindani kwa Alikiba umepungua, sijui, lakini kwa mashabiki mnaweza mkaniambia, kwa sababu mimi naweza nikasema umepungua, lakini nyie mkaona labda bado ushindani ambao upo baina ya Alikiba na Diamond Platnumz bado labda ni mkubwa sana. Lakini kwa wataalamu wa mambo na wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana muziki wanasema kwamba ushindani wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni ushindani ambao umepungua sana, haupo, sio ule wa zamani ambao ulikuwepo. Ndio maana WCB na wataalamu wa muziki wakaamua kukaa chini na kuweza kuwashauri kwamba Harmonize anapaswa kucompete na Diamond Platnumz. Hizi ni article, ni jarida mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandika kuhusiana na maoni yao kwa hiki ambacho kinaendelea. Wengi wanaamini kuna chuki baina ya Harmonize na Diamond Platnumz, na kwa sababu tu inaonekana kwamba vijembe vinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Harmonize, WCB na Konde Gang, na imekuwa ni sababu kubwa sana ya kuwaaminisha mashabiki kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wana chuki kubwa sana na ni watu ambao hawawezi kukaa pamoja. Lakini kwa mimi ambavyo nimesoma na nikaona kwa umakini zaidi, naona kabisa hapa kuna kitu cha biashara kwamba Harmonize, Diamond Platnumz hawa ni wafanya biashara, na unapoona biashara yako inashuka lazima uweze kufanya njia ili uweze kurudi kwenye nafasi yake, kwa sababu biashara ya muziki inahitaji sana akili nyingi, na ndio maana Harmonize ameendelea kubaki pale kwa sababu yeye pia ana akili nyingi. So akili inatakiwa ili kuweza kuendeleza gurudumu hili la burudani ya muziki, ili kuendelea kuwafanya mashabiki wengi waendelee kuwafuatilia. So sababu kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa hapa ni kwamba ugomvi wa Harmonize na Diamond Platnumz ni ugomvi ambao haupo, na hawa wawili wameamua kufanya biashara kwa sababu Alikiba tayari anaonekana ni msanii ambaye amerelax, hafanyi sana muziki, anafanya muziki wa kawaida, hataki sana kufanya ushindani na vitu kama hivyo. Lakini kwa Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa wakishindana kwa ukubwa zaidi. Lakini jarida hili liliendelea kusema na kuonyesha kwamba Alikiba tayari hana nguvu tena. Nikabaki najiuliza, ni kweli King Kiba kwa sasa hana nguvu kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio tu nguvu ya mitandao ya kijamii bali hata nguvu ya nyimbo zake. Nikasema hapana, kwa nini nisiwasogezee nyinyi ambao mmekuwa mkitoa sapoti na kuwafuatilia wasanii wenu ambao wanafanya vizuri sana. Hebu niambieni kwanza, ni kweli Alikiba kapoteza nguvu ambayo watu wengi wanaizungumza hapa, ile nguvu ya kufuatiliwa, nguvu ya mashabiki kumpenda? Sidhani, lakini wewe pia unaweza ukaniambia. Lakini pia hawakuishia hapo. Kitu kingine ambacho alikizungumza hapa ni kuhusiana na Harmonize kuweza kuwaumiza vichwa WCB. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaachia hit song, amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini ukimya wake umeweza kuwafanya watu wengi sana wapigie mistari mambo mengi sana. Kuna tuhuma ambayo ilimkuta Harmonize ya kuweza kusample beat na kuiba nyimbo za watu. Wengi walimuita hivyo, lakini ni msanii ambaye amekuwa akijitahidi sana kufanya muziki kuwa tofauti. Hii inamaanisha kwamba ukiangalia album yake Afro East ni moja kati ya album ambayo nyimbo zake nyingi ameweza kuimba kwa utofauti kabisa. So unaweza kupata radha tofauti kabisa ya muziki wa Harmonize. Lakini pia mimi nazidi kujaribu kutaka kufahamu kwa nini kwa sasa Harmonize amekuwa na wafuatiliaji wengi sana. Mashabiki wengi sana ambao wako WCB wamekuwa wakimfuatilia sana Harmonize, lakini pia mashabiki ambao wamekuwa kwa Harmonize wamezidi kuwa wengi na kuongezeka. Labda ni kwa sababu ya nyimbo ambazo anaziimba. Kitu gani kikubwa hasa kinamfanya Harmonize apate nguvu kubwa sana ya mashabiki? Lakini wengi wamekuwa wakizungumza labda huenda ni kwa sababu ni kijana mdogo, lakini pia ameamua kuonyesha changamoto na kumuonyesha kwamba Diamond Platnumz anaweza kushindana naye na kufanya muziki mkubwa hata zaidi. Lakini wengine wamefikia mbali zaidi na kusema kwamba Harmonize hapaswi kushindanishwa na Diamond Platnumz. Niambie wewe, unahisi ni sahihi kumshindanisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Wote wanafanya muziki na wote wanafanya kitu kile kile ambacho mashabiki wengi wanatamani kukiona. Lakini tofauti ya Harmonize na Diamond Platnumz ni kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemtoa Harmonize. Yani ili kumfahamu Harmonize tumepata kujua haya yote kutokea kwa Diamond Platnumz. So big shout out kwake na heshima kubwa sana zimfikie Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya kwa Harmonize. Lakini wengi wanazungumza na kumshindanisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, sio kwa ubaya, lakini wengi wamekuwa wakionyesha kwamba huenda siku moja Harmonize atakuja kumpindua Diamond Platnumz. Lakini hii itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ndio ushindani unavyotakiwa, kwamba siku zote namba moja hauwezi kuishika wewe. Ndio maana hata ukifuatilia kwenye makombe ya UEFA hauwezi kubeba mara mbili mfululizo. Leo utamwachia huyu, kesho atabeba huyu. Hata ukifuatilia kwenye kombe la dunia tunaona hivyo, kabeba huyu, lakini mwaka 2022 hauwezi kumuona tena Ujerumani akibeba kombe hilo. Halijawahi kubebwa mara mbili mfululizo na timu moja hiyo hiyo. Labda ndio sababu ambayo inaweza ikawa nzuri zaidi kwa Harmonize kwa kuendelea kushindana na Diamond Platnumz ili siku moja na yeye aweze kufika pale ambapo amepiga hatua kubwa sana Diamond Platnumz. Wengi wanamshauri Diamond Platnumz aweze kuungana na Harmonize na kuweza kufanya makubwa zaidi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini hili swala limekuwa gumu sana, maana hata Rais John Pombe Magufuli anatambua upinzani ambao upo baina ya watu hao watatu, yani Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini kwa mashabiki wengi sana wa WCB pamoja na Konde Gang, siku hizi wamekuwa hawamzungumzii sana Alikiba kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa cheap sana. Hapana, sio msanii cheap, ila ni msanii ambaye amekuwa akifanya kazi zake taratibu, hataki haraka papala, hafanyi ushindani, anafanya yeye kama King Kiba. Respect kwake, ameweza kufikisha muziki hapa ulipo na bado kuna watu wanampa heshima kubwa sana. Tofauti ya Alikiba na wasanii wengine ni kwamba yeye ameamua kufanya muziki kama burudani, ila sio kama biashara. Hapo watu wengi sana mabidi mfahamu, kwa sababu Alikiba ni king. Na kama unakumbuka ngoma ya Cinderella na nyingine nyingi za Alikiba, unaweza ukaniambia hapo chini, alafu ukadondosha komenti yako hapo kati, ukawa umetisha zaidi.